Tunataka kiti ya naibu wa rais, ati huyu Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili, alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto, kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Eh? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wetu ambaye ni watu wa akili wakapewa pesa wanifukuze, wakawekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano, anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii Wakikuyu, hii ni watu bure, pelekea hao mahindi na maharagwe. Anasemaje? Ni bure, si bure? Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye? Mtu kama huyo mko na haja na yeye? Kwa sababu William Ruto, katiba ya 2010 iliamua president akuwe na deputy. Deputy amechaguliwa na raia, akifanya na makosa anamwangalia kwa macho, anamwambia no. Alipoamua kuua Gen Z, nikaita press conference Mombasa, nikamwambia Kasongo, huwezi ua watoto wetu, I cannot accept. Alipotaka kuongeza container Nyamakima from 2.5 to 3.5, nikafesi yeye kama mwanaume, nikamwambia Kasongo, hutaongeza ushuru Nyamakima nikiwa naibu wa rais. Alipoongeza ushuru ya makorofia, nikamwambia siwezi kubali. Mimi nilikuwa nakaa hii mtu kama mwanaume, alikuwa akiongea akiniona anaangalia chini, ndio akaamua atoe pesa anitoe aweke robot. Ni robot, si robot? Ni robot, ni robot? Anaitwa Mr. Yes Sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano, chukua ndege hapo, tafuta maharagwe, tafuta mchele, pelekea hii Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni bure, wanapenda pesa. Wakiona pesa watatuchagua, sio lazima tuwafanyie kazi. Umesikia Soprano? Wewe Soprano, kwani husikii? Ni bure, si bure? Soprano aende asiende? Wangapi anasema Soprano aende? Harambee! So wewe Ruto, hapana tega sisi kama kuku. Ati unatuambia ati utatupatia deputy president, ati ndio uchaguliwe na watu ya mlima Kenya. Wewe ulipatiwa deputy president na watu ya mlima, amechaguliwa na kura, ukamfukuza, ukaweka robot. Sasa wewe ujitayarishe, vile ulifukuza Riggy G, watu ya mlima, watu ya Kanairo wataamuka saa 9 kupeleka wewe nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Na huyu mtu anaita hata sisi wa kabila, ati sisi kwa sababu tumemkataa ni wa kabila. Tukichagua Ruto alikuwa Kamau, alikuwa anaitwa Kamau, alikuwa anaitwa Mutinda, alikuwa anaitwa Nyaga, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Muembu, alikuwa Munithi, si alikuwa Mkale? Si tulimchagua? Sasa anafikiria ati sisi tuko na contract na yeye. Tukiamua hiyo kura yetu tumnyang'anye, tupatie hii Kalonzo, atadu. Atadu. Sisi tutafanya vile tunataka na kura yetu. Si kura ni yetu. Tukipatia huyu Kalonzo iko makosa? Tukipatia Matiang'i iko makosa? Tukipatia Eugene iko makosa? Na tukiamua Riggy G mtoto ya nyumbani achukue, iko makosa? Wewe William Ruto, ulitubeba ufala kama watu ya nyumbani. Umetutumia vibaya kama tissue paper. Alafu unatutumia Soprano atuletee maharagwe. Na hii maharagwe ya hivi watu wakikula tumbo ni grrrr. Ni bure si bure? Ametubeba ufala.